Habarini za asubuhi. Mi naona tuko kwenye hatari kubwa ya kupata matatizo kwa sababu ya hofu. Tuna hofu kubwa sana kuhusu uviko na sasa yameanza mambo ya chanjo, lakini mimi nafikiri shida ni kwamba hatuna the right information. Hatuangalii mambo kwa jinsi yalivyo, hatuangalii mambo kwa kina. Kwa mfano, kuna vitu viko wazi kabisa kuhusu ugonjwa na vinaongea, they are giving, yani it is giving us a very big message. Kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kufahamu ni kwamba COVID-19 iko very very selective. Sio kila mtu anayepata COVID inamletea matatizo. Kitu kimoja ambacho sote tunajua hata kama nacho akisemi sana ni kwamba COVID almost doesn't affect any kid, any child. Yani watoto, vijana wengi hawapati matatizo yoyote na COVID. Most of them hata kama wanapata ugonjwa ni very mild. Watoto hawapati kabisa. Hii haisemwi, haionekani kuwa big issue, lakini hii ni message kubwa sana. Nitaeleza kwa sababu gani. Kwa sababu ukiangalia statistics za vifo ambazo zinatolewa, very unfortunate, sisi hapa tuna matatizo makubwa ya utunzaji wa data, lakini pia hata kwa general observation tunaona, kwa mfano taarifa ambazo ziko kwenye CDC ambazo zilitoka mwezi Februari mwaka huu, ilikuwa inakadiriwa kwamba kule Marekani watu 496,112 walikuwa wamekufa kutokana na maradhi yaliyosababishwa na COVID-19. Lakini baadaye watafiti walienda kufanya analysis ya data zaidi kuona ni kweli watu ni wengi hivi. Lakini walichokuja kugundua ni kwamba vifo vilivyosababishwa directly na COVID yenyewe ni 29,000 tu kati ya 496,000, almost 500,000 ambayo viliripotiwa. Unaelewa? Na katika kikubwa walichogundua ni kwamba 94% ya hao wagonjwa wote walikuwa na wastani wa 2.6 conditions, 2.6, yani kila mmoja alikuwa na wastani wa matatizo mengine, diabetes, hypertension, kisukari, chochote ambacho kina suppress immunity yako, iwe saratani, iwe chronic kidney disease, watu wenye matatizo ya figo na kadhalika na kadhalika. Umeelewa? Na hata walipo scrutinize data zaidi waligundua kwamba idadi ya vifo katika age group, kwa mfano group la wazee, group la vijana, wakikompea mwaka 2021, 2020 na miaka ya nyuma mitano, hakukuwa na mabadiliko kwenye trend, which means hakuna kitu kipya ambacho kimekuja ambacho kinaua sana watu, isipokuwa watu wanakufa kutokana na matatizo ambayo tayari wanayo. You have to be very careful here kwamba watu tayari wana matatizo, na tatizo kubwa ambalo watu hawagundui ni kwamba watu wengi hata wanaotembea, hata wasipokuwa na diabetes, hata wasipokuwa na nini, wana matatizo ambayo yana suppress immunity zao. Kwa mimi na mtazamo wangu ni kwamba approach tunayoenda nayo ya kupambana na COVID-19, uviko, whatever you call it, ni very wrong approach. Tunaacha kushughulikia yale ya msingi, na msingi ni kwamba bado diabetes inaua zaidi, bado hypertension inaua zaidi. Kwa hiyo kama wewe tayari una shida, kwa mfano una hypertension, una diabetes, shughulika kunormalize diabetes yako, shughulika kupunguza uzito wako, shughulika kuondoa vitu ambavyo vinakuweka kwenye riski, na hakuna mtu anafanya hayo. Watu wanakimbilia kwenye chanjo. Sawa, ukitaka kwenda kwenye chanjo sawa, lakini hata chanjo basically, kwanza nataka niwaambie, hata kwenye medicine hakuna chanjo ya respiratory infection inayofanya kazi kwa 100%, haipo na haitakuwepo. Shida kubwa ya watu ambao hawaoni ni kwamba hata kwa kupewa iwe ni particles ya mdudu kwa ajili ya kustimulate wewe upate kinga. Kumbuka ni kwamba kuna vitu viwili hapa, there is vaccination and there is immunity. When you go for an injection yoyote, iwe ya COVID, sijui ya polio, sijui ya nini, whatever, wewe unakuwa vaccinated. Baada ya kuwa vaccinated, naturally unatakiwa Anticipation, expectation ni kwamba vaccine is stimulate mwili wako kutengeneza antibody na vitu vingine ili uweze kupata kinga. Unanielewa? Anticipation hiyo kwamba ile vaccine istimulate mwili wako, istimulate kinga yako wewe kupata kinga ili wewe uweze kupata antibody na whatever, na hizo antibodies ndizo baadaye zikupe wewe kinga. Sasa logic hapa ambayo watu wote wanatakiwa wafahamu ni kwamba for that to happen your immunity should be well, should be strong enough. Ndio maana tafiti zingine zinaonyesha ambazo zimefanyika kwenye nchi za Scandinavia huku kwamba wazee wengi wana hatari kubwa zaidi ya kufa kutokana na vaccine kwa sababu immunity zao tayari zimechoka. Kwa kama zimechoka, hata ukiwapa vaccine haiwezi kustimulate immunity zao naturally kuweza kuproduce antibodies kuwafanya ziwakinge na in that situation it might be even dangerous. Ndio maana nasema kama wewe una very serious diabetes, una matatizo ya moyo, nafikiri hata kwenda kwenye vaccine ni hatari kwako, kwa sababu unategemea vaccine stimulate nini wakati immunity yao tayari iko weak. The best thing you could do ni kuwa on a good diet, kufanya kama ukiweza mazoezi, kurekebisha misosi yako, kupunguza uzito, kucontrol sukari yako. You will be in a better position kuushinda ugonjwa kuliko kukaa unakimbilia sindano. Sindano will never save your life, kwa sababu hata kama sio uviko itakuwa diabetes yenyewe bado inaweza ikakua na bado inaua watu zaidi kuliko hata uviko na magonjwa mengine. Tunakaa hospitali kila siku, 60% ya wateja wetu ni watu wa diabetes na hypertension. Kwa hiyo unless watu wana solve hili, hatuwezi kuwa na solution. Kwa mimi ni wazi kwamba kuna adjustment nyingi kubwa ambazo mtu anaweza kufanya ambazo zitamsaidia kupambana na ugonjwa kuliko kukimbilia shortcut. Hii tunaofanya ni kukimbilia shortcut, kwa sababu mimi naamini ugonjwa utaendelea kuwepo for years and years na vaccine haitaondoa ugonjwa. Kwa hiyo kama katika mazingira kama hayo unafanyaje sasa? Ni kama ambavyo diabetes ipo but looks like nobody cares. Overweight is a big problem, looks like nobody cares. Just na uviko itakuwa hivyo hivyo, itaendelea kusumbua na kusumbua na hakutakuwa na matatizo. Kuna kutaendelea kuwa na matatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri kama tukiweka kampeni nzuri ya kusensitize watu kutakuwa kuna improvement kubwa. Na shida nyingine kubwa ni kwamba watu wana hofu kubwa, na hofu yenyewe pia ina suppress immunity. Kwa mfano, moja ya vitu ambavyo vinaua sana immunity zetu na kuzisuppress, stress. Unakosa usingizi, haulali vizuri, definitely immunity yako itakuwa not on point. Ukiacha hiyo, matumizi pia ya mafuta ambayo ni ya mbegu ambayo yamejaa free radicals ni one of the worst thing katika immunity, kwa sababu ina a lot of free radicals, ina damage your mitochondria na so many other problems, inakuzeesha. In fact, kuzeeka si lazima uzeeke kwa umri tu, unaweza kuzeeka pia kwa sababu ya kiwango cha inflammation, chronic low grade inflammation inayoendelea kwenye mwili wako. Na ndio maana si ajabu kuna watu wanakufa pia wakiwa vijana, na watu wanashangaa mbona huyu kijana kafa? Uzee kisayansi sio umri tu. Uzee pia ni what you eat, your lifestyle, the amount of sleep you have, all these things, all these behavior ambazo zina affect afya yako. Kwa hiyo kuna mtu atakufa na uviko akiwa na miaka 40 kwa sababu probably organs na immunity yake ni ya miaka 80 au miaka 60 na kadhalika na kadhalika. Chronic alcoholism pia ina suppress immunity. Overconsumption ya carbohydrate pia ina suppress immunity, etc etc. Lakini nobody talks about this. Kila mtu anachowaza ni sindano. Na bila shaka katika approach kama hii, bila kuwa na very serious public health approach, tutapata shida sana, shida kubwa tutapata.